Hakuna mbunge nchi ama kiongozi wa kisiasa ambaye ametetea mashehe kama mimi, hayupo. Hata kijana wa Kiislamu hayupo nchi, ndani ya bunge na nje ya bunge. Hakuna kijana yoyote mbunge Muislamu alishawahi kutetea uhalifu waliokuwa wanafanyia mashehe kama mimi. Na ndio sababu huwa nachukia sana mnapooanisha mtu kwa dini yake, yaani mnapotaka kumheshimu mtu kwa dini yake na sio kwa haki. Mbaya sana. Taanza historia kidogo, na kwa nini tumeamua Tanga tunakuja kutia timu. Mimi nitakuja, sitatoka. Sio kuna kibao cha karibu Tanga afu hakuna cha kuondoka, mimi nitakaa. Kama kuongea wiki nitaongea wiki hapa mimi. Wakati CUF, chama cha CUF kinaanza kuimarika, CCM walianza propaganda. Baba yake Makamba, Yusufu Makamba, Muislamu, anapita kwa Wakristo makanisani, anawaambia Wakristo CUF chama cha Uislamu, chama cha magaidi. Na Waislamu mmekaa kimya wakati dini yenu inahusishwa na ugaidi na aliyekuwa katibu mkuu. Wakristo mkarudi nyuma. Makamba Muislamu anayesema chama cha CUF cha Uislamu haendi kwenye chama chake, sababu CUF chama cha Uislamu. Makamba atakayeenda kwenye chama sababu yeye nani? Ni Muislamu. CUF haikuikemea propaganda vizuri, haikuikemea propaganda vizuri. CUF ikawa na nguvu maeneo ya Coast, Pwani. CCM ikapita bara, inasema hiki CUF ni chama hakifai. Wakristo mkaitenga CUF. Na kwa nini CCM walifanya hivyo? Nchi hii huwezi kushinda uchaguzi kama dini mbili hizi hazijakuunga mkono, kwa sababu ndio zenye wafuasi na wananchi wengi. Huwezi. Kuna mahali nchi hii unaenda asilimia ya raia ni 90% ni Waislamu, na kuna mahali unakwenda 90% ni Wakristo. Na ndio maana ili chama chako kiweze kuwa na nguvu lazima kiungwe mkono na dini zote hizi mbili kubwa. CCM wanachofanya kila mara ni kuhakikisha hizi dini zote mbili mnagawanywa. Wakati wa uchaguzi ule wa Maita akiwa IGP, Maita Muislamu akakamata visu bandarini, mnakumbuka hiyo story? Akasema vile visu ni vya CUF, majambia yale yameletwa kuchinja Wakristo kwenye uchaguzi. Mlisikia maneno, mkusikia? Wakristo wakaendelea kukaa mbali, wamekaa mbali, CUF ikaanza kupoteza nguvu. Kukaa na pockets chache chache, CUF ina nguvu. Chadema ikaanza kupanda, Chadema imeanza kupanda, wakasema hawa tunawapigaje? Chadema yake chama cha Wachaga, hamkusikia nyie? Kwani Wachaga wakiwa waanzilishi wa Chadema, sisi ni nani? Hivi akija mzungu anakupa dawa ya malaria na akaja Mswahili mwenzako anamuua mke wako, nani bora kwako na baraka kwako? Chama cha Wachaga, chama cha Kaskazini, tukakataa. Tukafanya operation Sangara, tukazunguka nchi nzima, tukajenga chama nchi nzima, ile propaganda ikafa. 2015 Jakaya wakati anagombania urais, Jakaya hakuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu Lipumba aligombania urais na CUF ndio alikuwa na nguvu kipindi hicho. Kwa kukawa hakuna propaganda ya udini, kwa sababu Jakaya Muislamu, Lipumba Muislamu, Mbowe aligombania, lakini Mbowe hakuwa na nguvu sana. Baada ya 2010 hatukusikia propaganda ya dini. 2005, 2010 Dr. Slaa anagombania urais. Mkafuatwa nyinyi Waislamu, mkafuatwa misikitini, mkafuatwa manyumbani. Shehe, padri huyo, chama cha Katoliki. Wakristo wa Katoliki wanakuja wanawaambia Waislamu msiichague Chadema. Lipumba akaja Chadema, tukaungana. Mnakumbuka ile muungano wetu, na hapo mkashinda jimbo, mkashinda mpaka jimbo. Kukawa hakuna propaganda kubwa, kwa sababu mgombea 2015 Lowassa Mkristo, Magufuli Mkristo, wakakosa propaganda ya udini, wakaanza propaganda ya madhehebu. Lowassa Mluteri, amkuwasikia? Wakakosa. Sasa wanafanya nini? Nataka nisikizane kwa makini kwa nini najenga hiyo hoja. Na wakaanza na propaganda ya ukanda, kwamba kanda ya kaskazini imepiga hatua, sasa twende kanda ya ziwa. Wakaanza wanawaambia Waislamu, utamaduni wa nchi hii, akitoka rais Muislamu anakuja Mkatoliki. Yaani wametoka kwenye udini wanaingia kwenye madhehebu. 2020 Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. Tunafanyaje? Ukanda. Wakaanza sana na ukanda, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa. Kila uteuzi uliokuwa unatolewa na nchi hii ulikuwa unatoka kanda ya ziwa. Kisiasa inaitwa una build constituency yako, unajenga ukanda wa, unajenga eneo lako la uchaguzi kwa kutumia ubaguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.